Amefanya mpaka amefika hapa, sawa. Yai tumesema kwamba ili yai halina jogoo, si ndio? Na kama halina jogoo maana yake haliwezi kuta nini? Kutotolewa. Kuku yoyote anaweza kataga yai ambalo halina jogoo. Hata wale halijarutubishwa. Hata wale wengine wale wa kienyeji wale ana uwezo kutaga yai bila jogoo. Kama hao huku ndani. Hao huku ndani wametaga mayai bila nini? Bila jogoo. Kwa hiyo hata wale wengine wa kienyeji wale wa kawaida, na yeye pia anaweza kutaga yai bila kuwa na jogoo. Kwa sababu via vyake vya uzazi vikishafikia hatua ya kukomaa, yai lazima litengenezwe. Hata kama jogoo hayupo, lazima litengenezwe. Kwa hiyo kinachotokea, lile yai la kuku yule mwingine linaweza lisienguliwe kwa sababu halina jogoo. Kwa hiyo hata lile kule lile la kuku wa kienyeji halitaweza kuenguliwa kuwa kutokea kutoa kifaranga kwa sababu halina nini? Halina jogoo kama hili jinsi lilivyo. Sasa lile jogoo akiwekwa lile la kienyeji akiwekwa na jogoo, maana yake ndio linarutubishwa. Ambao ukiingiza kwenye mashine au ukimpa kuku mwingine akiengua ni kwa kifaranga. Sawa, kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo kuku wote yeyote anaweza kutaga yai lisilo na jogoo. Msije mkasema yale mayai ya kuku wa kisasa yale ambayo hayana jogoo. Hata lile lingine linaweza kuwa halina jogoo. Sawa jamani? Hata lile lingine linaweza likawa halina jogoo. Ila tu kinachotofautisha kwamba jogoo akiwepo analirutubisha.
Okay.
Jogoo si kwamba ndo anasababisha yai litokee. Jogoo kazi yake ni kurutubisha tu. Jogoo hasababishi yai kutagwa. Kazi yake ni kulirutubisha lile yai ili liweze kuenguliwa kwa kifaranga. Sawa?
Kuna shida.